Na burudani, Shirirkisho la soka nchini lipo mbioni kuifuta kanuni ya ligi kuu inayotaka kila kocha wa ligi hiyo awe na leseni B kwa kocha mkuu na leseni C kwa kocha msaidizi. TFF imelazimika kutaka kuifuta kanuni baada ya baadhi ya vilabu vya ligi kuu na ligi daraja la kwanza kuomba kanuni hiyo ifutwe kwa madai bado hawajajiandaa. Taarifa kamili na Ahmed Ali.
Kanuni hiyo ilipitishwa na kamati ya utendaji ya TFF na kutakiwa kuanza kutumika msimu huu kwa lengo la kuwahamasisha makocha nchini kujiendeleza kielimu. Kupitishwa kwa kanuni hiyo kukarudisha darasani baadhi ya makocha wasiokuwa na sifa, akiwemo kocha msaidizi wa Simba Suleiman Matola, kocha msaidizi wa JKT Ruvu Grayson Haule, kocha wa makipa wa Yanga Juma Ponda Mali Mensa, pamoja na kocha mkuu wa Ruvu Shooting Tom Alex Olaba. Makocha ambao wameshindwa kurudi darasani kuitafuta leseni C au B wamelazimika kuishawishi TFF kuiondoa kanuni hiyo.
Tuna vurugu, tuna mgogoro sasa hivi. Kamati ya utendaji tulisema huna leseni B ukai benchi la ufundi Premier League. Tukasema huna leseni C ukai benchi la ufundi Premier League. Tukasema huna leseni C ukai benchi la ufundi daraja la kwanza kama kocha mkuu. Au makocha wako wapi?
Rais Malinzi ameyasema hayo wakati akifunga kozi ya makocha leseni C iliyoandaliwa na chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam DRFA.
Tutakachokipata itakuwa chachu ya kuhakikisha kila mmoja wetu ambaye ameshiriki katika kozi hii anakuwa na klabu, anakuwa na timu. Kwa yule mshiriki ambaye hana timu, basi nafikiri ofisi yetu DRFA iko wazi. Tuna vilabu vingi vinashiriki ligi ya mkoa, tuna vilabu vingi viko ligi daraja la pili, na kwa mujibu wa kanuni za 2015 2016 vilabu vyote, timu zote za ligi daraja la pili, ligi daraja la kwanza na ligi kuu, ni hitajio la kikanuni kwamba mwalimu at least awe na cheti cha ngazi ya daraja C ili aweze kusimama katika benchi la ufundi.
Kozi hiyo ya wiki mbili imeshirikisha wachezaji wa zamani wa vilabu mbalimbali vya Tanzania bara. Ahmed Ali, Star TV, Dar es Salaam.